Ulienda wapi? Akamuuliza ulienda wapi? Akasema nilikuwa tu niko pale tu pale nje. Akamwambia kwa taarifa yako, ulipokuwa unamkimbiza Naamani kuchukua mavazi, roho yangu ilienda na wewe. Huyu mzee ni hatari. Ulikuwa mle ndani, alafu roho yako ikaambatana nami. Anasema ndio hivyo, roho yangu ilienda na tulikuwa wote pale. Nilikuwepo nyumbani, nilikuwepo na kwenye mavazi nilikuwepo. Ulikuwa yaficha na kwenyewe najua nipo na hapa nipo. Sasa mzee, itakuwaje ukoma uliodondokea kwenye maji ya mto Jordan na uchukua na kubebesha? Yaani ule ukoma uliokuwa umekwanyukia kwenye mto Jordan ukazuka ukaingia ndani ya Gehazi pia ghafla mwenye ukoma. Na ndio maana humuoni mtumishi wa Gehazi, humuoni mtumishi wa nani, humuoni mtumishi wa Elisha baada ya hapo. Baada ya Gehazi huwezi kuona mtumishi wa Elisha. Na ndio maana upako wa Eliya ulihamia kwa Elisha. Upako wa Elisha ukakosa pa kuhamia, maana Gehazi alipata ukoma, ikabidi Elisha aende nao kaburini. Ndio maana mifupa ya Elisha ikawa inafufua wafu. Hey! Unaelewa eh? Uwe makini. Kuwa karibu na mtu wa Mungu utakuletea mambo haya mawili, baraka au laana. Sikiliza nikupe siri moja, hebu sema eh. Unapokuwa karibu na mtu wa Mungu, kuna mambo mawili yatakutokea. Jambo la kwanza, unaweza ukamwona wa kawaida sana, ukamdhalau kwa sababu ya mapungufu yake. Utamwona analia, utamwona na njaa, utamwona na udhaifu. Kwa hiyo utawaza ni wa kawaida kama watu wengine, utaangukia pua. Kila mtu wa Mungu unayemwona amewekwa ili wengine wainuke na wengine washuke. Kila mtumishi wa Mungu, kila mtumishi wa Mungu amewekwa ili wengine wainuke. Mtu huyu amewekwa ili wengine wafanye nini? Wainuke. Na ndio maana unapokuwa karibu na watu halafu hujawafundisha kwamba mtumishi wa Mungu ni binadamu kama walivyo binadamu wengine, ana mwili lakini ndani Yehova yuko ametulia. Mtu anapokuwa hajajifunza hivyo atakuwa kama Yuda Iskariote. Kitu gani kilimfanya Yuda Iskariote amuuze Yesu? Sababu kama 10 hivi. Sababu ya kwanza, alimwona Yesu analia. Unalilia nini? Hivi wewe huyu jamaa ni Mungu kweli? Unaona? Yuda anauza, kwa kweli nina mashaka. Pamoja na miujiza yake, sasa analilia nini? Unaona, akaanza kuona. Kumbuka Yuda alikuwa mtunza pesa. Anamwona Yesu analia. Analia nini? Analia. Laiti ungejua neno, laiti ungejua neno la kujuta, si ndio eh? Anajuta. Na ni Mungu. Akasema na mashaka namba 1. Alafu wakati mwingine Yesu anasema mbweha wana mapango, ndege wana viota, lakini mimi sina hata mahali pa kuweka kichwa chake. Anasema amesema hana nyumba. Anajuta kwamba hana nyumba. Wakati amesema ametoka wapi? Mbinguni. Sasa mbona anajuta? Petro, mbona jamaa yetu anajuta kwamba hana nyumba? Unaelewa? Kwa hiyo Yuda anaanza kumwona wa kawaida. Usifikiri Yuda alimsaliti Yesu hivi hivi. Kuna mambo aliyaona yakamthibitishia huyu ni Myahudi mjanja, mtenda miujiza, ila sio Mungu. Kutumiwa na Mungu sawa, ila kwamba ni Mungu a. Lakini kutumiwa na Mungu ni sawa, kwa sababu nimemwona anatembea juu ya maji, sibishi. Nimemwona amemfufua Lazaro, sibishi. Amemponya mama mkwe wangu, sibishi. Ila kwamba ni Mungu. Mungu gani? Kwa kuyaona hayo wanafunzi wakadanganyika kwamba mwanafunzi anadanganyika kwamba sio Mungu. Anamuona wakati mwingine Yesu amekaa mahali Yesu. Halafu anakuja mwanamke. Mwanamke huyu ni kahaba, changudoa. Anakuja mwanamke anakimbia. Najaribu nataka uwe kwenye hali hata ya leo. Wanamjua kabisa alivyovaa, amevaa kiajabu. Amefika kwa Yesu hapo pape, ana perfume yake, anafungua perfume hapo. Tena namna ya kufungua perfume sio anafungua, anavunja chupa nzima. Pwa, anamwagia kwenye miguu ya Yesu. Halafu anapiga magoti kwenye miguu ya Yesu, anaanza kumpangusa na nywele zake. Halafu Yesu miguu ameweka tu. Unaona, si angalau kunje miguu mwambie wewe vipi wewe? Unanielewa eh?
Yesu ameweka tu miguu, yani anapanguswa tu, Yesu ameweka tu miguu. Wanafunzi wakamwambia, mwalimu, huyu ni kahaba. Akasema mwacheni. Wakatoa na wazo kwamba afadhali kwanza ile yenyewe ni kahaba hili, afadhali mafuta yake yangeuzwa tukawagawia nini maskini, tukapata hela. Akasema mwacheni. Tena akawaongezea kibano, akasema mahala popote duniani patakapohubiriwa Injili, jina la mwanamke huyu litatajwa. He, lita, umesemaje? Litatajwa, kwa sababu anasema kumbe huyu mwanamke ulikuwa ni unabii wa kwamba kama vile anavyomwagiwa mafuta ndivyo wanawake watakuja baadaye, baada ya kufufuka kwake waupake mafuta. Kwa hiyo huyu mwanamke, kila ukitaja kufufuka kwa Yesu umemtaja huyu mwanamke, unaelewa eh? Yesu anawaambia mwacheni. Unaona? Kwa sasa wanafunzi wanaanza kuwaza, jamaa yetu ana mambo yake. Unaona sasa? Wanaanza kuwaza hatujaelewa, ila kuna namna. Hiyo ndio inaitwa nini? Kudanganyika. Hebu sema kudanganyika. Watu wengi wanaoasi, kuna sio kwamba ukiona kuna moshi mahali moto upo. Kuna tu vitu fulani ambavyo anakachukua haka, anakachukua haka, anakaunganisha na haka, anasema Baraka si mtu wa kawaida bwana. Unaelewa? Wanawaza.